Hakuna mwingine kama wewe, wastahili Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, wastahili Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, wastahili Bwana, wastahili, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili Bwana, oh wastahili, oh Bwana, kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, wastahili Yahweh, oh wastahili, oh Bwana, oh kama wewe, hakuna mwingine. Oh, wastahili Yahweh, Yahweh, oh Bwana, kama wewe Bwana, hakuna. Wastahili Yahweh, oh Bwana, kama wewe hakuna. Unastahili Yesu, unastahili Bwana wa majeshi kuabudiwa wewe Bwana, unastahili kutukuzwa mfalme wa amani. Tuko mbele zako mchana wa leo Jehova Jireh, tukikuabudu na kukutukuza wewe Mungu uliye hai, Jehova unayeishi na kutawala daima na milele. Ni wewe peke yako tunastahili kukuabudu wewe, tunastahili hizi sifa zikufikia wewe mfalme, tukuabudu na kukutukuza mfalme wa amani, maana peke yako unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa wewe Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili, maana hakuna kama wewe mfalme, hakuna aliye zaidi yako Bwana wa majeshi. Umestahili sifa, heshima na utukufu Bwana. Tunakuinamia na kusujudia mchana wa leo Bwana, tukisema ni wewe Mungu uketie mahali pa juu kabisa palipoinuka katika kiti chako cha enzi. Baba, tazama tenzi hizi zikawe manukato mbele zako mfalme wa amani. Sifa hizi zikufikia wewe Bwana wa majeshi. Tunakuinua Bwana, tunasema ni wewe mfalme wa amani. Haleluya. Oh, wastahili Bwana, e Bwana, hakuna kama wewe, hakuna mwingine oh, kama
Asante Mungu uliye mwema, uliye mtakatifu, Baba mwenye uweza wote, uliyetukirimia jina linalopita majina yote, jina linaloponya, jina lililo jina lako, jina la Mtakatifu Yesu ambalo ni lako, ukampa yeye naye akatupa sisi, na ndilo jina litupasalo kuokolewa kwalo. Majira haya watoto wako ukawape habari njema zitakazoleta amani na furaha, pia matumaini kwenye maisha yao, ili waendelee kukuona, sio waone matatizo, misiba, shida, magonjwa, bali waone utukufu wako na wawe na uheri hapa duniani kama ilivyokupendeza ukawaumba, ukaweka chini ya mbingu na juu ya kazi ya mikono yako, ili watawale, wamiliki na waweze kufanikiwa. Hata kama adui atalaani, atapinga, atazuia, bado Mungu utawazuia wale waliotaka kutuzuia. Ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Shalom, shalom. Muko bien? Muko bien? Haleluya. Ninafurahi kuwaona jinsi mlivyo wazuri na mnakaza kumpenda Mungu wangu ili aweze kuwatukuza juu ya nchi na aweze kuwachagua ili mfanyike kuwa wa kwake. Amina. Leo asubuhi nilikuwa nafundisha asikwambie mtu, maana wako watu wanapenda kusema maneno ambayo Mungu hajayasema. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaki, alikuwa na roho mbaya, alikuwa mtu aliye na chuki, anawaonea wivu wana wa Israeli, na akamwambia mchawi mkuu awaloge, awalaani. Lakini Mungu akamzuia Balaam na akatia neno lake akamwambie yule aliyemtuma. Na leo Mungu atatia maneno juu ya yule aliyewatuma kwa ajili ya kuwadhuru, kuwazuia, kuwaonea. Na ujumbe wangu jinsi ya kumuita Mungu. Kitabu cha Isaya, Yeremia sura 29 mstari wa 12. Haleluya. Biblia inasema nanyi mtakwenda, okay, nanyi mtaniita. Mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi kuwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote walikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo nitawafanya mchukuliwe mateka. Maana mmesema, Bwana ametuinulia manabii huko Babeli. Maana Bwana asema hivi katika habari za mfalme aketie katika kiti cha enzi cha Daudi, na katika habari za watu wote wakaao ndani ya mji huu, ndugu zenu wasiokwenda pamoja nanyi kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nataka nizungumze habari ya kumuita.
Mungu anaitwaitwaje? Mungu anatafutwaje? Mungu anaonekanaje? Na Mungu anaombwaje? Kumekuwepo na dhana nyingi na mapokeo ambayo yamewachelewesha watu katika kumuona Mungu kwenye maisha yao. Kwanza, kumekuwepo na sheria nyingi, masharti ili uweze kumuita Mungu, kumtafuta Mungu, kumuona Mungu. Na kumekuwepo na mambo mengi ya kuwatisha au kuwatishia watu wa Mungu, wadhani kwamba yale ambayo wanayasikia pengine ni Mungu aliyewatuma. Watu wengi hapa Kahama wamekonda. Wale ambao wanaitwa watu wa mataifa watenda dhambi wamenenepa, na hawamtafuti Mungu na wala hawamuombi Mungu, wanakula na kushiba. Walokole wamekonda kama ng'onda. Kuna samaki kule pwani anaitwa ng'onda, hana mnofu, ni mwepesi kama karatasi, anazidiwa na dagaa. Dagaa na mnofu kuliko yule ng'onda. Sasa unakuta watu wa Mungu kwa sababu ya kukosa maarifa wanashindwa kumuita Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema tumuite, tumtafute, tumuombe ili aonekane. Na yeye anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Mungu anapenda watu wake wamkaribie. Pale ambapo watamuita, watamtafuta, yuko tayari kuonekana. Mungu haitwi kwa kupigiwa kelele. Tumekuwa na utaratibu kwamba tunapomuomba Mungu lazima tupaze sauti. Sio kila siku unaweza ukapaza sauti ili umuite Mungu. Sio kila siku utapiga kelele ili Mungu akusikie. Biblia inasema, Yesu anasema, heri wenye moyo safi. Kwa hivyo Mungu anachokiangalia ni moyo safi unaomuita, unaomtafuta. Anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tunawezaje kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote? Na huo moyo wote uko wapi? Nauliza, moyo uko wapi? Moyo wote uko wapi? Watakatifu? Au nyie sio watakatifu? Moyo wote uko wapi? Unaipenda kuombewa. Moyo uko wapi?
Uko hapa.
Wote.
Moyo wote.
Kwa moyo wenu wote. Namuuliza sasa, moyo wote uko wapi?
Yani kwa kujituma
Kujituma wapi sasa?
kwa moyo.
Wapi? Sasa hapo umejituma, si umekaa? Sasa umejitumaje? Kumbe hujajua. Haleluya. Bwana amesema tumuite, tumtafute, twende tumuombe. Tunamuombea wapi? Kanisani, nyumbani, kwenye mikutano. Mimi nauliza ili niweze kuwapa changamoto, ufikiri zaidi juu ya huyu Mungu ambaye ametualika tumtafute. Wengi hapa tumekuja kwa sababu tuna matatizo, si ni kweli? Mseme ukweli, hamna matatizo? Mnayo hamna? Lakini Mungu amesema mkija kwangu muwe na matatizo. Kasema muwe na shida. Kasema hivyo. Kasema ukiwa na hitaji la mtaji ndio muite. Unataka mtoto ndio muite. Kasema hivyo. Tunazunguka mno. Na ndio maana wana wa Israeli sehemu ambayo wangetembea siku 40 walitembea miaka 40. Walikuwa wanazunguka mlima na Mungu aliwachezea. Unajua ukimshikia Mungu kinyume, anakushikia kinyume. Na akiinuka utaondoka, utatawanyika na utapotea kwa sababu hujamjua. Mungu sio mtu. Mungu sio mwanadamu.
Mungu ni Mungu anayekaa juu ya kazi ya mikono yake, akitawala mataifa na kuwaongoza mataifa kama apendavyo yeye. Lazima tuishi katika mapenzi yake. Tuje kuomba kwa sababu ya mapenzi yake. Tuko hapa kwa sababu ya mapenzi yake, hatupo kwa sababu ya shida tulizo nazo. Ukija na mawazo ya shida zako, sio rahisi kujibiwa. Kuna somo niliwahi kufundisha, ni msukumo gani ulionao unaokupelekea uje kuomba au uje kanisani. Kama unakuja kwa sababu ya shida, sio rahisi ukamwona Mungu. Sio rahisi, nakwambia sio rahisi. Na ndio maana wale matapeli wa Injili wanawaambia mfunge siku 40, mfunge siku 60, funga siku 7 ndio muone Mungu. Huo ni uongo. Mungu hajasema tufunge siku 7 ndio tumuombe. Anasema nanyi mtaniita, mtanitafuta, mtakwenda kuniomba. Kuna maneno manne: kumuita, kumtafuta, kwenda kumuomba, naye atasikia. Tena anasema nitawasikiliza. Anawasikiliza mkiwa wapi? Kanisani au nyumbani? Swali tena, Mungu anasikiliza akiwa mkiwa wapi? Nyumbani, kanisani? Kanisani. Popote kweli, hata chooni, popote, si ndio? Hata wapi? Popote. Lakini msukumo lazima utoke ndani kwenye moyo. Moyo safi. Moyo safi ndio moyo wenu wote. Huna hila moyoni juu ya kutafuta vitu kwa Mungu. Nilifundisha somo linasema mtakeni Mungu mwenye vitu, mwenye pesa, mwenye watu, sio vitu vya mwenye vitu. Ukija na nia hiyo ya kutafuta vitu kwa sababu unataka Mungu akupe vitu, Mungu ataonekana. Mungu atafanyaje? Wengi hapa tuna shida ya uchumi. Tuna shida ya nini? Ya uchumi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kwamba tuwe na shida ya uchumi. Ukisoma habari za Yesu, Yesu ni siri ya Mungu. Umesikia? Yesu ni siri ya nini? Ni nguvu ya Mungu. Ni utajiri usiopimika ulioko ndani ya Kristo Yesu. Lakini wengi tunaoabudu habari za Yesu hatuna huo utajiri. Hatuijui siri iliyo isiyopimika wala utajiri usiopimika, na wala hatuuoni huo utajiri usiopimika. Ni watu wanaoshinda njaa, tunaganga njaa, tunahangaika, tunakunywa maji ya msiba, tuna huzuni, machungu mengi, kuonewa kila siku, kupigika kila siku, kudhulumiwa kila siku, kudhulumu kila siku. Kwa nini tunakuwa hivyo? Inakuwa kinyume na yale Mungu aliyoyasema. Asikwambie mtu, Mungu hajatoa ahadi za namna hiyo. Maisha tunayoyaishi sio ya kwetu, tumepewa maisha bandia. Lazima tutakapomuita Mungu leo, tutakapomtafuta Mungu kweli kweli kweli, tukaenda kwake tukamuomba kweli kweli, akasikiliza, akasikia kilio chetu, atatutoa kwenye maangamizo hayo tulionayo. Kanisa limeangamia. Mimi leo kila siku nimefundisha, acha kufungisha watu. Wachungaji ndio wamekaza kufungisha watu. Wanasema hata kufa mfe ili mwende mbinguni, na majitu yako mengi yameinamishwa. Nikafundisha hapa nikasema usiende umeinamishwa na usikubali kuinamishwa na mtu. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu hawezi kushuka tena akawaambia. Kama anawaambia hamtaki kusikia, amesema mniite. Tena hajasema kwa sauti, hajasema mniombe kwa nguvu, hajasema nitaonekana kwa moto. Yeye yuko tayari kusikiliza watoto wake ambao mioyo yao imemwelekea. Mioyo yao imemwelekea. Narudia, mwelekee Mungu kwa moyo wako safi. Usiweke kitu chochote.
Ndani ya moyo wako, hata kama una magumu zaidi, hata kama una changamoto ngumu zaidi, hata kama kuna matatizo zaidi, usiyafanye kuwa Mungu wako hayo matatizo. Wewe amini kabisa kwamba Mungu hawezi kuendelea kuniona mimi naendelea kufa. Na siwezi kufa kimya kimya. Nitapiga kelele ili nimuite, ili nisije nikazama au nikaangamia. Yuko tayari kukusikia mwana wa Mungu kama utakubali kumuita kwa moyo wako wote, si kwa unafiki, si kwa sababu unakuja una shida. Leo watu si mmejaa, angalia siku ya Ijumaa walikuwa 500 au 600, Ijumaa watakuja watu 200. Na ndio ujue mwanadamu ni mnafiki, na unafiki ndio unaotuchelewesha. Acha kuwa wanafiki. Kama tunaamua kumtafuta tumtafute. Wewe ukasema nilikosa nauli siku ya Ijumaa. Njoo. Na hujaambiwa uje na sadaka. Hata kama utakuja nayo, Mungu hana, anasema hivi, sitaki sadaka bali nataka mambo ya adili. Mambo ya adili sio sadaka. Ni moyo uliomwelekea kumpenda yeye na kumheshimu yeye, si kwa sababu ya jambo lingine. Tupo hapa kwa ajili yake Mungu, hatupo kwa ajili ya vitu vingine. Vile ni ziada. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Ukishampata ukamweka ndani yako, hivi vyote vitamfuata huyu aliyeko ndani yako. Hayo mema yatakuja kwa sababu yake aliyeko ndani yako. Mema hayaji kwa sababu tunapiga ramli au tunakwenda kununua ndagu au tunaoga katikati ya barabara na kuvunja mayai au kuvunja nazi. La hasha. Nani amekuambia habari hizo? Hizo ni habari za shetani ambazo anawachelewesha. Mtaniita, sema tumuite. Unamuitaje kwanza? Unamuitaje? Maana Mungu ana jina lake. Mnalijua jina la Mungu? Mnajua jina la Mungu? Eh? Huyu ananiambia Yawe. Sisi tunamuitaje? Yawe ni jina la Kiebrania. Sisi tunamuitaje? Sikiliza. Mungu ni mtakatifu. Na utakatifu ndio jina lake. Kwa sababu amezungukwa na utakatifu. Sisi tunamuita mtakatifu, mtakatifu, aliyeko, atakaye kuweko milele yote, anayewasikia watoto wake wanapokuwa kwenye kao lake. Na leo yuko kwenye kikao hiki, atakuhudumia kwenye kikao hiki. Amesema njoo ni wewe, njoo, njoo, njoo. Anakuita na yeye anataka umuite, umuite mtakatifu. Mahali palipo na utakatifu, watu waliokoma, wenye ukoma wanatakaswa au wanatakasika, wagonjwa wanapona, wenye dhambi wanaokoka. Maana akiwepo mtakatifu hakuna dhambi yoyote itakayoweza kusimama, wala sheria hazitasimama, bali neema yake ndiyo itakayojitukuza juu ya maisha yao, na Mungu atawainua na kuwatukuza juu ya nchi. Haleluya. Huu mwezi unaitwa mwezi wa kushangilia. Mwezi wa kufanyaje? Kushangilia na kutetemeka. Na wengine hawaelewi. Wanafikiri wataenda harusini, wamepewa kadi wanaenda kushangilia harusi. Akifika harusini anasema huu mwezi wa kushangilia. Ukichaa, unajua vichaa ni wengi. Unajua, ngoja nikwambie, hata kuamka asubuhi ukajikuta mzima. Aya. Ni kweli sio kweli? Sasa hao wanaowaambia wenzao wafunge siku 60 na wao wafungi, hivi kweli kutatokea kushangilia hapo? Nani aliwahi kushinda njaa? Aliyewahi kushinda njaa? Ulikuwa unasikiaje? Unalegea mwili na akili haifanyi? Hivi wana akili wale? Watu wanaofunga wengi hawana akili, tena wana roho mbaya. Angalia, wanaofunga ndio wanaotuhukumu sisi. Wale sio watu wa Mungu kabisa. Hapa hakuna Mungu. Mungu anafunga.
Nauliza, Mungu mliwahi kusikia anafungaga? Mliwahi kusikia kwamba Mungu aliamua watu washinde njaa? Akasema mle na kushiba alafu mkumbuke. Sasa kama ukiwa umeshiba si lazima umkumbuke Mungu. Unasema asante Mungu nimeshiba. Uliwahi kuona watoto ambao wana njaa alafu hawana nguo wanatembea uchi? Unawaonaje wale watoto ambao hawana baba? Watoto wa mitaani wanakuwa wakora, si ndio? Ndio wanakuwa wakora. Hawana baba, wanaokota majalalani, wanakula vitu vyovyote kwa sababu hawana nini? Hawana baba. Sisi tuna baba ambaye ametupa kila kitu, ametupa upendeleo, anatulinda, anatupa ulinzi. Haleluya. Anatupa chakula, anatupa maji. Mvua ikikosa, unaona wanyama wanavyohangaika, miti inakufa, lakini anasema watoto wangu wanakaribia kuzimia, ngoja nipeleke maji hapa. Mnakumbuka miaka fulani kule Umasaini ng'ombe walikufa wengi, mnakumbuka? Sudani huko ndio usiseme. Kwa nini? Hawakutaka kumtafuta. Wanaamini juu ya ng'ombe, wanaona ng'ombe ndio Mungu, mali ndio Mungu, kila kitu Mungu. Wanamwacha Mungu. Baada ya kumwamini Mungu na kuweka tumaini juu ya Mungu ambaye hata kama una ng'ombe, mimi mbona sina ng'ombe na maziwa na kunywa? Wananiletea maziwa mtindi, utafikiri ametoka hoteli kubwa. Freshi wanaleta. Matunda wanaleta. Mimi nalima matunda. Nina ng'ombe. Mchele umejaa pale, mimi nalima, nimelima mwaka huu. Amesema mtakula na kushiba. Hiyo ndio habari njema. Sisi tunajihangaisha. Unakuta mchungaji akiangalia leo masuala ya bandari, tufunge na kuomba. Mimi sifungi na kuomba kwa sababu ya bandari. Kwa sababu wenye mamlaka wakiamua kusaini utawazuia. Unaweza kuwazuia. Ila tunamwambia Mungu, hebu angalia hapo, warekebishe pale, warekebishe, basi inaisha. Siwezi kuwafungisha ninyi eti mnafunga kwa sababu ya serikali. Biblia inasema kila mamlaka iliyopo imewekwa na nani? Sasa nianze kupambana na serikali mimi? Si imewekwa na nani? Mtu mmoja alinifurahisha sana. Alikuwa Thabo Mbeki, akasema hivi, Idi Amin alikuwa na akili kuliko wasomi. Ni kweli Idi Amin alikuwa dikteta. Ni kweli Idi Amin aliwaua maskini Uganda. Alikuwa na nini? Alikuwa na akili. Ndiye aliyewapa utajiri wa Uganda. Uganda leo wanamshukuru Idi Amin, sio wanamshukuru Museveni, kwa sababu yeye ndiye aliweka misingi ya wao kujitegemea. Leo tunamshukuru Magufuli kwa sababu aliwafanya Watanzania wajitegemee. Unajua kila zama Mungu anainua mtu kwa wakati wake. Sisi zamani tulikuwa tunaomba, kipindi kile tunafanya maombi yale ya kufunga miaka ile. Yaani tunamwombea rais, sisi tunamwombea nani afe, tunaombea sijui watu viongozi wa dini imani potofu wafe. Ndivyo walikuwa wanatufundisha. Kumbe yalikuwa sio maombi, ulikuwa ni uchuro tu. Ulikuwa nini? Yesu anasema waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wanaowalaani. Adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa uchi mvike, akiwa na kiu mnyweshe. Si ndivyo Biblia inavyosema? Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kwa Mungu kumuomba, kumuita, kumtafuta, ndani yetu tusiwe tumebeba mizigo yoyote hapa. Usibebe mzigo wowote katika moyo wako. Usimbebe adui yako wala usimbebe jamaa yako unayemchukia. Usibebe adui yako, usibebe, usibebe, usibebe matatizo yako. Wewe njoo hivyo hivyo na uzima huo huo ulionao mdogo. Mungu atakujaza. Mungu atafanyaje? Kwa hivyo namna ya kumuita Mungu ni kuwa na moyo safi. Ukimuita ndani yako hakuna hila wala hakuna mawaa. Kinywa chako hakineni hila wala ulimi wako hautungi uongo wala hila. Maana unamaanisha katika kumuinua Mungu. Kumuinua nani? Kumuita Mungu ni kumtukuza Mungu, sio kumwambia Baba nina njaa, tazama maadui wamekuja. Huko ni kupiga kelele na wala Mungu hatasikia.
Wewe muite mtakatifu uliyeko, utakaye tena ukiweza sujudu kama unaweza. Anguka, galagala, zunguka, sema mimi. Nani aliwahi kuomba kwa kulala hata kitandani anaomba? Haleluya. Ifike mahali umpende Mungu, umkumbatie hata kama hayupo. Hey, Mungu anabusiwa mpendwa. Unafika mahali unafurahi kama unatamani kumbusu Mungu, unasema yani mkifika hapo, yani Mungu ataonekana tu. Mungu hayuko mbali. Mungu sio adui. Mungu hana miba. Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Niiteni maana maadamu niko karibu tena ninapatikana. Haya ya ya ya. Nimesema neno hivi. Kumbusu nani? Kumbusu nani? Kumkumbatia. Maana yake unampenda kiasi cha kutamani umguse. Sio yeye akuguse, umguse. Ukimgusa tatizo lako linaondoka. Ukimgusa matatizo yako yanaondoka. Si mnanielewa na Mungu? Unajua ukimpenda Mungu utamheshimu. Na mtu yeyote unayempenda unafanyaje? Fikiria watu wanaowapenda. Anakuheshimu, akuvunjie heshima yako. Si ndio? Ukiwa na mke unamheshimu, unamuita dear wife, dear sweet, dear honey. Mtu aliye karibu nao unamuagi, unambusu kwa sababu unamthamini, si ndio? Unampenda, si ndio? Sasa kama sisi wanadamu tunaweza kukumbatiana, tukapigana mabusu, tukaitana sweetie, honey, my carpet, my godoro, my mto. Maneno tu namwambia mtu anasikia kama moyo kasi, kwa kweli. Yaani ananipenda. Ananiita my cake, my honey, my sweet. Na huyu anafungua moyo, si ndio? Anafungua moyo. Akifungua moyo utakuta nyumbani chakula kizuri kimekaa. Na wali utaiva vizuri, ugali utaiva vizuri, mboga itaungwa vizuri, atakutandikia vizuri kitanda, na utakuta na maji ya moto yamechemshwa. Unawekewa na tuchai, tangawizi. Ikifika jioni, siku hizi kwa watunywe chai, maana yake tunakuwa kwenye ibada. Saa 11 inabidi kuwepo na kachai ka jioni na tukaranga pale na uji kikombe kimoja. Kakunjua nini? Kwa sababu kapendwa. Tukimpenda Mungu atakunjua moyo wake, atatuachilia vitu vyetu. Ayayayaya, ni kweli eti? Wanawatania sana wafungaji, na mimi nilikuwa zamani kama wao. Ukifunga unanuka domo. Nani aliwahi kufunga? Mlikuwa mnasikiaje mdomo? Linanuka linuke. Alafu linakuwa chachu. Hivi ukimlaani mtu atapona? Kwa hilo domo chachu. Alafu linanuka, si linatoa ufu, uozo. Sasa hivi unapiga mswaki, umaliza kula unapiga mswaki, kama mdomo kananukia, si ndio? Hata ukimuomba Mungu sana sikiliza kaharufu kazuri, si ndio, wa manukato. Baba kusikia lidomo linanuka. Alafu naomba umenuna, Baba katika jina la Yesu, wenye dhambi wanatajirika, wanajenga majumba, wananunua magari, mimi sina hata gari. Wacha huyu upumbavu. Kafanye kazi. Kafanye kazi. Si ni kweli? Tufanye kazi. Nimewambia mvua mwaka huu iko nyingi. Si mnaona dalili tu yenyewe ya mvua? Hamuoni dalili ya mvua nyingi? Unajua mvua itanyesha mpaka mtaichoka. Hamjaelewa bado. Mvua itanyesha mpaka mtafanyaje? Nyie kama mnazubaa zubaa, anza kutafuta mashamba. Anaposema mtaniita, mtakwenda kunitafuta, mtaniomba na mimi nitapatikana. Maana yake jiandae kwa ajili ya majibu ambayo tayari Mungu amekwisha yajibu. Jiandae kupokea majibu kwa sababu Mungu amekwisha jibu. Anasema kabla hamjaanza kuomba nimekwisha sikia, Kabla mjaanza kunena nimekwisha wajibu. Mungu yuko tayari kukujibu kama utakuwa tayari kupokea majibu kabla ya hujajibu. Hujajibiwa. Unanielewa na Mungu? Mimi niko tofauti na wachungaji wenu hao. Wanawazungusha, mnaenda mpaka vichakani, mnaenda milimani. Mungu akaagi vichakani, yeye sio nyoka. Mungu akai kwenye mawe kwa sababu yeye sio nguchiro wala sio sungura. Mungu anakaa kwenye mioyo safi. Ukiwa na moyo safi, Mungu atakuwa karibu yako. Mungu atakujibu karibu ya yale ambayo hujaomba. Uko tayari? Moyo safi. Sema, naomba Mungu nipe moyo safi ili nijibiwe kwa upesi. Na kuna wachungaji wengine nitawafukuza redioni. Yaani bora redio ikose watu wa kuhubiria, wakahubirie ya maredio yao hayo mengine. Mambo ya kuhubiri watu kuwachelewesha chelewesha hamna. Ngoja mimi nikwambie, Mungu hana masharti. Tulipoenda kwa waganga hawakutupa masharti. Walitupa masharti. Kuna sehemu unaambiwa hivi, vua viatu. Unavua kwenye, unakuta pamefagiliwa, unaambiwa ni malaika walipita hapo wakafagia. Waongo tu. Ni wahemba wale wanatumwa wanakuja. Sasa si wanataka wakuonyeshe namna ya kukuibia. Kwanza wanakufunga ufahamu, wanakuambia hapa ni mahali patakatifu, vua. Vua nguo, baki kifua wazi. Na unaanza kutetemeka. Kwa nini kijiti kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei? Unajua Mungu akitaka kuonyesha uweza wake au ukuu wake, lazima akupitishe mahali ambako utaanza kufunguka akili mpaka ushangae. Amen. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu sana, na jina lake ni la ajabu. Jina la Mungu ni jina la, ukitafsiri maana ya Mungu, Mungu ni muumbaji. Sawa? Mungu ni muumbaji. Mungu ni muweza. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mkamilifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema. Angalia, mwe, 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 mwe. Ni kweli eh? Ndio maana anaitwa muumbaji, Mungu aliye mtakatifu. Yeye amebeba utukufu wote. Na anasema utukufu wake hawezi kushare na mtu wala miungu. Uungu wake hawezi kushare na mtu. Ingawa sisi tunaitwa miungu, lakini anayetakiwa kuitwa ni yeye peke yake. Na kwa sababu watu wengi wanapomwendea wanaenda wakiwa na motive, yani ile misukumo ya ndani, kwa sababu ya shida na matatizo walio nayo. Hawaendi kwa sababu ya kutaka kumuita ili asikie. Hawaendi kwa sababu ya kumtafuta ili wamuone. Hawaendi ili kumuomba ili yeye ajitukuze kwa ajili ya maombi yao ambayo wanayahitaji. Na usije kanisani ukiwa na majibu ya maombi yako. Yaani wewe una majibu yako kwamba Mungu atajibu hivi, Mungu atafanya hivi. Mungu hawezi kusikia. Kupokea majibu ni imani ulionayo juu ya Mungu kwamba aweza kufanya jambo lolote hata lililogumu kwangu. Anaweza. Lakini ukija unasema leo Mwemezi ataagawa mafuta kama mnavyozoezwa kule. Mafuta ni kweli tunayatumia, lakini sio kigezo cha kumleta Mungu. Ile ni kukuaminisha kama ishara kwamba umetiwa nini? Mafuta, umetengwa. Haleluya. Wangapi wako tayari kumuona Mungu leo? Wako tayari kumuona Mungu? Nilipokuwa nasoma leo, maana mimi nikiendaga studio naenda darasani. Mtu anaweza akafikiri labda nimeandaa somo. Mimi siandaagi somo. Umesikia? Siandai. Mimi nikishafika studio, Mungu si anajua nataka niseme na watu wake. Si anajua kwamba kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Nikisha kaa tu kwenye mic hapo, yanaanza kutoa.
Yanaanza mpaka namaliza kipindi nimeshasema na watu zaidi ya milioni wenye shida milioni. Unagusa kila hitaji la mtu, kila hitaji la mtu, kila hitaji la mtu. Umemaliza kazi, alafu anakuambia yatosha, wameshasikia, endelea na mambo yako, kanywe chai. Haleluya. Sasa hapa ningekuwa na libukuleti hapa na wasomea. Leo tutaombea mama fulani, tutaombea ndoa ya mama. Hayo ni maombi. Tutaombea mvua inyeshe, maombi hayo. Tutaombea chakula kipungue bei. Kilipopungua bei tuliomba. Nauliza tuliomba hapa? Eti mvua ilionyesha juzi tuliomba. Ilinyesha haijanyesha? Ehe. Ulipokula leo uliomba kwamba Mungu leo naomba unipe chakula, uliomba? Ay. Ngoja nikwambie, Mungu huyu anatuongoza kupitia mfumo wake wa maisha yetu ambao ameutengeneza kupitia utawala wake. Sisi ni watoto wake. Anajua tunayoyahitaji. Anajua shida zetu. Aweza kutuongoza. Mnaujua? Yeye ajua shida zetu. Aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, yupeke. Haleluya. Sikiliza, nyimbo zile walioziimba wakati ule walikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yao. Walikuwa wanajua namna kumwamini Mungu kwamba matatizo yetu haya yanayoonekana leo, tukimuita anaweza kutuongoza, anaweza kujua shida zetu, anajua mahitaji tulionayo. Jioni ya leo tutaondoka tukiwa na vitu vyetu ambavyo hatuna. Walikuwa wanaimba, Mungu anawajibu. Leo watu hapa wanaanza kuimba mpaka na staili za kukatika ili Mungu aone, shuka, shuka, shuka. Eti Mungu anashuka, sisi tunashuka ndio Mungu atuone wakati tunashuka. Ukishuka suruali ikachanika, inakuwaje? Haleluya. Alafu unakatika, utakatika kweli. Haleluya. Mungu hapendi vimbwanga wala vituko. Sisi tukija mbele zake tunajua sisi ni watoto wake. Amen. Ngoja niwaulize wamama. Ukiwa chumbani unaanza kumkatikia mke wako kiuno hivi ndio akupende? Inawezekana? Kwanza ukivimfanyia tu siku hiyo anakuacha sasa. Hii sasa mama huyu ameanza kurauka. Huyu ameanza kuwa chizi huyu. Ananifanyia vitu gani hivi? Mungu anapenda vituko. Mungu anapenda utimize masharti yake. Yeye anapenda mumpende tu kwa moyo wako wote. Kwa moyo wote. Moyo wote ni imani ya mwana wa Mungu iliyoko ndani yako. Maana imani ni Yesu mwenyewe. Na imani inatokana na Yesu mwenyewe. Na imani inakuja kwa kusikia neno la Yesu mwenyewe. Haiji kwa sababu mimi nahubiri. Neno la uzima likihubiriwa juu yako, imani tayari. Yuko tayari kukusikia. Leo tutamuita juu ya maadui zako wakina Balaki. Unajua kwa wakina Balaki wengi ambao wanakuonea wivu. Wako wengi, si ni kweli? Mimi kuna watu walikaaga kikao. Fikiria wachungaji wanaojiita wachungaji na viongozi wa nsengo na viongozi wa wachawi na watu tu wenye wivu. Wakasema huyu tumemjaribu kwenye ulimwengu wa roho ameshindikana. Tumpige hata kwa kumkata na mapanga. Wakashindwa. Wakaandaa watu na bunduki wakaja pale. Nimo ndani mimi nimelala ofisini mle saa 7. Hawaoni ofisi wala mlango wa ofisi. Si wakasema, yaani yule baba yule sijui ni jini yule. Tumeenda pale.
Likaja gari la polisi, wanasema gari la polisi. Ilikuwa sio gari la polisi, ilikuwa la kichomi. Sasa niwaambie walivyo wajinga, na Mungu aliwapiga upofu. Unajua ukimpenda Mungu anakuokoa na maadui zako, anawapiga upofu. Gari lilitoka kule buu, akasema kipira cha polisi kimbio na mabunduki yao wamevaa makoti. Baadaye wakaanza kujisema, tumemtafuta Mwemezi kwenye ulimwengu wa roho, tumemtegea maroli agongwe, apinduke, akupinduka. Siku moja bwana, tumeamua twende, tukatuma watu waende wamuue. Ameshindikana kwenye ulimwengu wa roho, twende kimwili sasa. Hata wewe ukimpenda Mungu hawatakuua. Hawatafanyaje? Hawezi kukuua. Wakina Baraki watasema, watapanga mipango, watatuma wachawi. Mungu atawazuia wanaokwenda kukuloga. Na wengine wanakujaga humu kutupiga kimbora. Humu humu. Wanafikiria wajagi? Nenda kajaribu, rusha kimbora. Tunaona macho. Alafu ya kwako sasa ndio yanawaka moto. Sitaki, sitaki. Taki, umepiga kimbora. Kimeshindikana. Haleluya. Ukimwomba Mungu anakuepusha na mabaya. Ndio maana mwezi huu tunaenda kushangilia kwa sababu mabaya mengi Mungu amekwisha tuepushia. Kulikuwa na shehe mmoja pale kwetu Dar es Salaam pale. Palijengwa mpaka kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa na mabasi yanapinduka kila siku, yanapotoka Ubungo yakifika pale hayapiti mabasi matatu manne bila kupinduka. Kumbe alikuwepo jamaa mmoja ni shehe, wale washairi wale wanaotuma majini. Ikifika asubuhi alfajiri utamkuta anaswali, anageuka hivi, anageuka hivi, anageuka hivi, anageuka vile, amemaliza. Magari akifika pale watu wanakufa. Serikali ikaleta jeshi la polisi, wakajenga kituo panaitwa kwa Yusufu. Sasa hivi kile kituo kilivunjwa kwa sababu Magufuli alijenga barabara. Pamoja na polisi kuwepo, bado mabasi yalipinduka. Tulipohamia kwenda kujenga kanisa pale la Pentecost nilipokuwa natumika, tukasema hivi, tutamhamisha huyo mchawi anayeangusha magari. Tukapita mahali pale alipokuwa anafanyia ibada, tukafagia kwa maombi, toka kwa jina la Yesu. Mpaka leo magari hayajawahi kupindukaga pale. Unajua maombi yako yanamfanya Mungu atege sikio, kwa sababu unataka kuokoa roho za. Lakini kama unakuja kwa sababu ya faida zako, ili Mungu akupe hela, akupe pesa, akupe utajibiwa. Lakini kama unafanya kwa ajili ya watu, maana watu ni wa Mungu na watu wengi ndio Mungu mwenyewe. Unajua palipo na wingi wa watu ndipo Mungu anapojibu. Haleluya. Mimi nimewahi kukaa kwenye kanisa la watu 30 kwanza, baadaye wakafika 60. Ndugu, mimi nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nahubiri. Jasho linatoka. Matirio ya hakuna muujiza hata mmoja haupo. Si wachache. Si wachache. Lakini kwenye wingi huu, yani wote wakija na moyo mmoja wanasema leo tunataka tumuone Mungu leo. Yani Mungu lazima atuonekanie. Kila mtu anakuja anasema leo nataka Mungu anisikie kabisa, leo Mungu anione. Mungu awaone na wenzangu hawa waliokuja na shida zao ili Mungu aweze kuwajibu. Tukinyosha mkono hivi, kitu kinaitika. Kwa sababu ya wingi wa watu wenye moyo safi. Haleluya. Lakini sasa mko 600, wenye moyo safi ni 4, 596 wote mioyo.
Imekuja mana. Mungu asikii, mnaondoka hapa mnatoa sadaka na sadaka zenyewe haziwajibu wala madhabahu haiwajibu. Haleluya. Lakini wote tukiwa na moyo, Mungu anatujibu. Leo nikawa najifunza habari za Balaki. Aliambiwa na mchawi aliyemnunua ili aje awalaani Israeli. Akamwambia hivi, tengeneza madhabahu 7. Kila madhabahu weka ng'ombe na madhabahu nyingine weka kondoo. Uombe. Kumbe Mungu huwa anajibu kupitia sadaka. Umeona? Yale madhabahu waliojenga na zile sadaka walizotoa ndizo zilizomfanya Balaki aamini kwamba nitajibiwa. Ukienda we Balaam wewe ukasema na Mungu, tayari mimi nitapata haki yangu. He? Mungu wakati anaenda akakutana na Mungu, kamwambie huyu aliyekutuma, niliyembariki hawezi kula. Mara ya pili katengeneza, nenda kafanye hivi. Mungu akamwambia tena. Mara ya tatu akatoa, akajenga madhabahu, akatoa sadaka, akamwambia achana na hayo. Mungu si mtu aseme uongo. Alichokisema atakitimiza na alichokiahidi atakifikiriza. Hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Kamaliza. Mungu akamzuia, akamwambia, mimi Mungu ameweka maneno yangu kinywani mwangu nikuambie.